Gari lenye hela.
Lenye hela.
Mercedes Benz Maybach.
Ndio umeweka hapa.
Umeona GLS 600 Maybach.
GLS 600. Hili gari lina kitu kimoja, actually sio hili. Ni kuanzia GLS, I mean GLS zote kuna option ambayo mtu unaweza uka opt kwenye gari yako inaitwa active body control.
No.
Active body control inachofanya bro kwenye gari, it's amazing. Yaani ukiwa una active body control kwenye gari yako, kwenye Mercedes yako, huyo shimo unalisikia kwenye vyombo vya habari.
No.
Mashimo yote unafukia. Yaani kuna video ukiangalia unaona kabisa gari ambayo haina active body control, active body control inapopita kwenye shimo na body inacheza, unajua?
Yeah, mdundo.
Alafu na gari ambayo ina active body control kila pita, body haichezi, yani ni tairi inacheza tu chwa chwa chwa.
Yaani unasema tena suspension inabadilisha au za upepo.
Exactly. Exactly, yeah. So hiyo feature mi peke yake yani like I took time to study it jinsi inavyofanya kazi, and it's super. Mercedes did a really good job kwenye hii issue. Sawa. Kinachofanyika ni kwamba kuna kamera na sensors ambazo zimewekwa all around the car kwenye hilo gari. Zinachofanya zile kamera na zile sensor ni kwamba zinakuwa zinaangalia terrain ambayo upo, barabara uliopo.
Barabara.
Sawa? Kwa hiyo zikiona kama kuna shimo, zinajua kwamba kuna shimo pale mbele, zinachukua zile ina transfer ile taarifa kwamba kuna sasa hivi barabara unapita kuna shimo liko mbele, ina transmit ile taarifa kwamba kuna shimo linalokuja kwenye tairi hili hapa, ambalo shimo linatakiwa lifanye gari libend upande huu, si ndio?
Yale kushoto kule.
Lilale kushoto labda tairi ikiingia. Kwa hiyo ikishatumia taarifa inakuwa processed, alafu gari ile computer inajua kabisa kwamba okay fine, muda nikifika kwenye hilo shimo natakiwa ni kwa sababu kuna air suspension ambazo zimewekwa kwenye kila tairi, sawa, ambazo ni adjustable in real time, zinaweza kuwa adjusted with pressure na nini, inabadilika muda wote.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo by the time unafika kwenye hiyo shimo, computer inakuwa inajua kwamba okay, tumeshafika kwenye ile sehemu, hii tairi ya huku inatakiwa ni release travel distance yake, labda suspension ishuke chini zaidi ili icompensate ile nini, ile shock.
Compensate kishindo.
Exactly. Kwa it happens in microseconds, inatokea within microseconds, yani ni vitu ambavyo ni very fast.
Unaweza ukawa speed hata ya 100 na bado ikapiga tu rrr.
Exactly, yeah. Yani you don't even feel kwamba kuna lag yote kwamba as you know it happens very fast. Inapita kuona shangaa unafika kwenye shimo, suspension ile tairi ina release, ina absorb ile shock, body ilicheze, no body roll kabisa, sijui hamna, ni tairi shop shop shop, sasa unapita tu mara unatembea, super comfortable and luxury. Hiyo feature kwenye hiyo gari mimi nivutia kishenzi, sababu it's ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye magari mengine. Okay, air suspension zilikuwepo since way back, lakini niseme adaptive air suspension, exactly, yeah, active kwamba inaweza inaangalia in real time kama unavyoona wewe macho yako, na yenyewe inaangalia kwamba okay, sasa kuna shimo nifanye hivi ni exactly.
Yeah. Adaptive, yeah. Active. Kwa hiyo lazima ulikwepe yani. Sio wengine utasimama kuepa.
Wewe ungewaza kuna unaona shimo ulikwepe, lakini yeye anakwambia "No, no, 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 don't do that, usiwaze, wewe pita tu, tunajua tunachokifanya, umelipa hela nyingi."
Usiende hivyo. Tunajua tunachokifanya. Ulilipia hela nyingi. Wewe pita tu kwa amani, usiogope.
Kwa hiyo GLS, I mean, it's a phenomenal car. Plus I mean ina nani, ina engine nzuri sana vile vile. Umeona the V8 ambayo ipo kwenye hiyo gari, it's super comfortable.
Ah, okay, wame opt for V8. Mimi kajua itakuja labda na V12 hivi bi turbo labda.
I don't know. Oh, Mercedes wamekuwa very sensitive kwenye swala la emissions sasa hivi.
Umeanza nini sasa?
Mercedes kwanza hamna Mercedes ambayo imetoka na V12 ambayo ina option ya V12 ni Maybach S600.
Hiyo saa ndio.
Kwenye lineup nzima Mercedes Benz magari yao yote, Maybach S600 peke yake ndio ina option ya V12, lakini hakuna option nyingine yote ambayo unaweza kupata V12. Mwisho ni V8.
Kwa kwenye G-Wagon hamna tena V12 tena.
Kwenda kwenye G-Wagon, as far as you can go ni twin turbo V, ni bi turbo V8 basi.
Bi turbo V8.
Huku na kwenyewe ni bi turbo V8 basi.
Ah, okay. Tunakaribia kutumia magari ya umeme tu duniani. Mwaka 2050 natarajia labda.
Yeah. Plus ukicheki GLS 450 450 saa ambayo ni twin turbo V8 na ina I think it has like
Okay.
450 brake horsepower. It's a hybrid.
Okay.
Lakini jinsi ile hybrid inavyofanya kazi, it's quite unique. Ile hybrid kuna electric motor ambayo ipo specific pale kukupa boost kwenye ukiwa kwenye like kama upo kwenye lower RPM labda hivi unahitaji more boost. Ukiwa umebrake unataka accelerate na ina accelerate na kukupa more boost kwa I mean haifanyi kazi kubwa kihivyo, lakini inakusaidia tu kukupa more power ile. Yeah, I mean, though I have to point out something. Generation ya kwanza hizi gari hizi hazikuwa fresh sana. Engine zake zilikuwa zipo way too complicated. Afu watu wengi sana walalamika kwamba like ni shida kuzirepair kwa sababu like
Mafundi wa jezi haisomeki nje.
yeah. Lakini over time Mercedes wameweza kuzimake very friendly, wameweza ku tools zake za kufungua engine na nini zimekuwa accessible. Kwa imekuwa ni gari ambayo ni reliable.